Lakini kwenye kuzungumza kwetu tukatolea mifano mingi ambayo mifano hiyo yote ilikuwa ikimlenga Sheikh Mziwanda zaidi. Iko mengine ilikwenda kwa wengine, na mwenyewe anasema mimi nimesikiliza, mmemsikiliza mpaka saa 8 jana, saa 8 usiku na dakika sijui kasoro 20 sijui kama hivyo asema, kwa anamsikiliza tu. Mwenyewe akaulizwa na huyo alikuwa ongea naye, unaonaje? Yule bado maarifa yake kwenye dini ya bado sana. Yule ana maarifa ya shule, yule ana maarifa ya shule. Mwenyewe asema hivyo. Lakini cha ajabu ni kwamba anasema mimi pale jambo linalohusu ni lile jambo la ibada mutlaqa na muqayyada, yani maneno yote tulilozungumza eti linalomhusu ni hilo. Ndio kitu kimeshangaza sana. Je, kuanzisha madhhabu salafi karne 4 haikuhusu maneno uliyosema wewe? Hayakuhusu. Kwamba masalafu walikuwa wanakufurisha wanaitwa washirikina wavuta sigara, haya hayakuhusu. Kisa cha Anjasha wewe ulokitumia haikuhusu hii. Kisa cha Wahabeshi waliocheza michezo ya kivita ukasema walicheza msikitini, haya hayakuhusu. Leo tumeyataja, sasa umeyazungumza wewe. Nikamshangaa sana huyu bwana, mbona kama sio mkweli? Kama vile anafanya mchezo, yani dini wanafanya mchezo wa kuigiza. Hivyo kwenye maigizo. Kwa sisi tulitoa mifano mingi, qul bi fadlillah. Ye aya hii ameitumia katika vinara alipokuwa akipanda na mimbar. Inna Allah wa malaikatahu akaitumia, akawa analeta talbisi kwamba tuambieni, kwa sababu ilipoteremka hii aya kuna sahaba alikuwa na bwana mtume akasema tumeelewa namna ya kukusalimu, tueleweshe au tuambie namna gani tukuswalie. Kwa mtume akafundisha swala ya Ibrahimia. Sasa nyinyi mbona mwasema sallallahu alayhi wasallam au Allahumma salli wa sallam alayhi? Letea anasema mwanachuoni mmoja aliandika kitabu akamtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Hivi tunaambiwa mumepata wapi wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa tunakuswaliaje, Mtume alielekeza nayo ni swalatul Ibrahimia. Nyinyi hizi zenu mmepata wapi? Usitafute aya wala hadithi, akili tu kwanza. Mtu anitafutie. Namuona ndugu yangu Ustadhi Hamdani katika vijana watundu watundu wa kutafuta tafuta vitabu. Nakupa homework wewe, akili bado ina nguvu. Sheikh Muhammad Idi, hawa wazee tuache na wazee wengine. Hebu nyie vijana hangaikeni. Munitafutie shehe yoyote kaandika kitabu, kila alipofika kumtaja mtume anasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alafu naendelea hadithi. Shehe yoyote yule, kitabu chochote, maana yake hakuna. Na kama hakuna hizo, wanasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakati mtume alifundisha hili hapo wamefanya nini? Semeni basi. Naona mnataka kula mshachoka. Hapo amefanya nini? Bid'a. Si ndio maana yake? Bahati nzuri mimi ninayo Fatawa ya Ibn Taymiyyah, ninayo nafuga. Mimi ninayo Iqtida'u Siratil Mustaqim ya Ibn Taymiyyah, ninayo nafuga. Mimi ninayo fatawa ya Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, ninayo. Sijaona hata mahala pamoja kamtaja mtume alafu akasoma ile. Anasoma hii tunasoma si Wazaramo maulidini. Kama si tunaenda motoni ujue tunaenda wengi.
Sasa yani ataka kuonyesha kwamba na huku na kama vile kuna bid'a ya kumswalia mtume. Kwa kama huku tuna hizi na nyinyi mna hizi. Hii sio njia ya kielimu. Kwanza hebu tetea hicho kwa hoja, usitetee bid'a kwa bid'a, iwe hii bid'a kwa watetea bid'a kwa bid'a. Hii sio njia sawa. Watetea maasi kwa maasi. Bwana mbona wewe wafanya hivi? Na wewe mbona wafanya hivi? Hiyo sio njia ya wasomi hiyo. Hiyo njia ya watu wasiojielewa.
Wasomi hawafanyi hivyo, lakini wewe wajua lengo lao kupotesha kwamba haya maneno au hii hadithi muradi wake ni ndani ya swala, na mimi nitakuja kumuonyesha vitabu vya wanaochuoni.